Chuo Kikuu cha Lukenya kimetoa utafiti wa aina mbili za mmea wa mhogo wanaotaja kuwa utasaidia pakubwa kutatua tatizo la njaa sehemu nyingi, haswa maeneo kame. Chuo hicho kilichoko maeneo ya Kambu huko kaunti ya Makueni kimezindua aina tatu za mihogo, kasukari, kichwa na mzungu, kwa ushirikiano na shirika la kitaifa la utafiti. Kwa mujibu wa Daktari Paul Mwania, msimamizi wa elimu chuoni humo, aina hizi tatu zina uwezo wa kuzaa kwa kiwango kikubwa, kujikinga na magonjwa na kufanya vizuri zaidi kwenye sehemu zinazopokea mvua kwa kiwango kizuri. Msimamizi wa chuo hicho unasema utaanza kusambaza aina hizi tatu kwa wakulima katika kaunti ya Makueni kabla ya kueneza kwenye kaunti nyingine.
Muhogo natumia ni kitu natumia yote, hakuna kitu ya muhogo hatupaki. Kwa sababu majani yake ni mboga tena pia. Tunaikata, tunaiosha na maji moto moto kidogo, natoka ile maziwa yake, tunaikula kama mboga. Tukienda kwa miji yake tunaiuza na wenyewe tunapata pesa. Tukienda chini, kwa sababu unakuwa chini na hatupiki ndawa, haina hasara yoyote. Hakuna ndawa tunatumia kupika muhogo ati kama imeingiliwa na mdudu, hapana.
Hatuna mbegu ya kutosha. Hiyo ni ndio changamoto moja. Ile ingine tunapanda, saa ingine inang'olewa na ile vitu inaitwa nzee. Lakini kwa sasa nilianza nikiwa nimeogopa, kaona hiyo inafandilika, sio kama zamani.
We thought of starting with cassava because of some obvious reasons. Cassava has its own benefits, and being a tuber, it can survive in very harsh environments. And based on where the university is located also, that is the reasoning behind of us thinking of cassava as the staple food. Now, our main program and our main focus is on cassava becoming the cereal, becoming the staple food for Makueni.
The Lukenya University project was ranked best by the monitoring and evaluation team that came from National Research Foundation, who are the funders of this project, and we really appreciate the National Research Foundation for the work they're doing in funding projects in this country. We believe that out of this, we are really going to come up with the best to be able to help the country.
Wakazi wa mtaa wa Majengo kaunti